Bought them by.
Naam, kando na hayo tazamie taarifa hii ambapo Kenya ina wasiwasi ama wasiwasi unaendelea nchini kwa kuongezeka kuhusu hali ya sekta ya madini nchini, huku wahandisi wakionya kuwa Kenya iko katika hatari ya kupoteza mabilioni ya fedha kupitia utajiri wa madini kutokana na sera duni na uongezaji wa thamani duni ya humu nchini na utawala wa kigeni katika uchimbaji wa madini. Akizungumza wakati wa hafla ya jamii ya wahandisi wa migodi katika taifa la Kenya, Rais wa taasisi ya wahandisi humu nchini Mhandisi Shammah Kiteme alitoa changamoto kwa wataalamu wa sekta hiyo kuchukua jukumu la haraka na katika harakati zaidi kwenye kulinda rasilimali za nchi. Pia alihoji kwamba Kenya inaendelea kusafirisha madini ghafi kwa mirabaha midogo na badala yake kutaka wachimbaji madini na wadau katika sekta hiyo kutia juhudi zaidi.
The Institution of Engineers of Kenya is to make the society appreciate the potential that we have to benefit this country from a vibrant mining industry. If only 100 engineers have been absorbed by the ministry, the other 700, and that is just one employer. If we invest in the coal mining properly and the gold mining properly, we will literally be importing mining engineers from this country. We must therefore push hard to improve the mining sector in this country, and I suggest as soon as MESQ you are ready, we hold a press conference to address the most pressing issues, and then we do a policy statement on what needs to be done to transform the sector and forward it to the right people.
So in practice, many of these commitments remain unimplemented after approvals are granted. And we have seen mining operations running with minimal or no qualified Kenyan technical professionals, which denies the country opportunities for knowledge transfer, skill development, and professional growth.
Siku ya watu kutoka kwa jamii ndogo ya waliotengwa.